Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo ili kuwajulisha kuhusu uchaguzi mdogo wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki unaotarajiwa kufanyika tarehe 4 Mei 2026. Wabunge hawa wanatarajiwa kuwakilisha Tanzania katika bunge letu la Afrika Mashariki. Hivyo tunaomba mfikie taarifa hii muhimu kwa wananchi ili wafahamu kinachoendelea. Uchaguzi huu ni kujaza nafasi zilizoachwa wazi katika Bunge la Afrika Mashariki baada ya Mheshimiwa James Kinyasi Millya, Mheshimiwa Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe na Mheshimiwa Angela Kizigha kuchaguliwa kuwa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu mdogo unafanyika kwa mujibu wa kanuni ya 20 ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2025. Kanuni hiyo inaeleza kwamba uchaguzi mdogo unapaswa kufanyika ili kujaza nafasi iliyo wazi. Mheshimiwa James Kinyasi Millya na Mheshimiwa Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe waligombea na kushinda uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba 2025. Na Mheshimiwa Angela Charles Kizigha aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 2 Aprili 2026 kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wote watatu waliapishwa, ambapo sasa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, wabunge hao wamekoma kuwa wajumbe wa Bunge la Afrika Mashariki kwa mujibu wa ibara ya 51 ibara ndogo ya 3 ya mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki wa mwaka 1999 ikisoma pamoja na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi ya Bunge la Afrika Mashariki namba 4 ya mwaka 2011. Hivyo hawawezi kuendelea kutumikia katika bunge hilo la Afrika Mashariki. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya kanuni za Bunge, tulimwandikia Spika wa Bunge la Afrika Mashariki kumtaarifu kwamba wabunge hao wameapishwa kuwa wabunge wa Tanzania. Spika huyo alitujulisha kwamba nafasi tatu za Tanzania zilizokuwa zimejazwa na wabunge niliyotaja ziko wazi, hivyo zinapaswa kujazwa ndani ya siku 90 kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa wabunge hilo. Ndugu waandishi wa habari, ibara ya 50 ibara ndogo ya kwanza ya mkataba wa jumuiya imeweka masharti kuhusu uchaguzi wa wajumbe wa Bunge la Afrika Mashariki kwamba unatakiwa ufanyike kwa kuzingatia na kwa kadri inavyowezekana uwakilishi wa makundi yaliyotajwa katika ibara hiyo. Kanuni za Bunge zimeainisha makundi ya uwakilishi kuendana na ibara ya 50 ya mkataba. Makundi hayo yametajwa chini ya fasili ya 6 fasili ndogo ya 5 na 12 fasili ndogo ya 3 ya nyongeza ya 3 ya kanuni kama ifuatavyo: Kundi A wanawake, kundi B Zanzibar, kundi C walio wachache bungeni, kundi D Tanzania bara. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Angela Kizigha alikuwa ni mjumbe aliyechaguliwa kupitia kundi A wanawake. Mheshimiwa James Kinyasi Millya na Mheshimiwa Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe walikuwa wajumbe waliochaguliwa kupitia kundi D Tanzania bara. Nafasi hizo zilipatikana kwa udhamini wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, ibara ya 50 ibara ndogo ya pili ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inataja sifa za mtu aliyestahili kuchaguliwa kuwa mjumbe katika Bunge la Afrika Mashariki. Sifa hizo ni zifuatazo: A, awe raia wa nchi husika. B, awe na sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge katika nchi husika. C, asiwe waziri katika nchi husika. D, asiwe mtumishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na E, awe ni mtu aliyedhihirisha uzoefu wake au kuhusika katika kusimamia na kuendeleza madhumuni na malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu waandishi wa habari, ibara ya 50 ibara ndogo ya pili B inaelekeza mgombea kuwa na sifa zilizowekwa chini ya ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ibara hiyo inaeleza ifuatavyo: bila kuathiri masharti yaliyomo katika ibara hii, mtu yeyote atakuwa na sifa za kustahili.